Na awamu hii kama unavyoona ni kwamba sijaketi, nimesimama. Kwa sababu gani? Kwa sababu niko kwenye biashara moja, biashara ambayo inapatikana katika mji wa Eldoret, na mji wa Eldoret ndo makao makuu ya kaunti ya Uasin Gishu, na mahali ambapo niko panafahamika kama Kampala Decoration Center. Of course, kama vile ambavyo unaona kwenye kioo cha runinga yako, ni duka ambalo linahusiana kwa wale ambao wanafanya harusi. Ukiangalia upande huu utaona nguo za biharusi, kuna maua, yani kuna vitu vingi, kuna pete, kuna nini. Ukifika katika Kampala Decoration Center hapa mjini Eldoret. Lakini hata kile ambacho kimefanya niko hapa, it is not necessarily about the business, lakini it's all about how this business came into being. Why? Kwa sababu watu huwa wanasikia kwamba Mungu huwa anaelekeza hatua za mtu kuhusiana na mambo mengi, yakiwemo na mambo ambayo yanaendana na uwekezaji. Na mara nyingi labda usiposikia sauti ya Mungu unaweza uka end up ku make a blunder in your life in terms of investment. Now, mgeni ambaye niko naye hapa ana ushuhuda wa vile ambavyo ameweza kushuhudia na uaminifu wake Mwenyezi Mungu. Niko naye Jemimah Kathumbi ambaye kama vile ambavyo nimekueleza ni mmiliki wa biashara hii ya Kampala Decoration Center. Now, utasikia vile ambavyo maisha yake kama mtu binafsi yalivyobadilika na kibiashara tu vile ambavyo Mungu aliweza kumwelekeza. Do you know ya kwamba hii biashara ilizaliwa na yeye kuona maono akiwa kanisani akipewa ua? Ua alipewa ni nani? Haya, tutakuwa tunajua kadri tunavyoendelea. Bi Jemimah, karibu sana.
Yes.
How are you doing? Uko mzima?
Niko mzima.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Leo tumekuja sasa, mimi leo ni mteja, mteja mgeni, mgeni mteja, so niko hapo.
Mm. Yeah. Yes. Yeah.
Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu pia tunaona vile ambavyo umeweza na kupiga na hatua katika kazi yako.
Yes.
Lakini labda kuna mtu ambaye huwa anakuangalia, anaona ni kama tu ulipata mambo tu yako sawa katika maisha yako, hajui ya kwamba kuna safari.
Mm. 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 Yes.
Maybe even before tufike pale ambapo biashara hii iliweza kufika na vile ambavyo iko hapa, unaweza ukaturudisha nyuma kidogo na kutueleza kuhusiana na vile ambavyo hata ulianza na maisha yako ya wokovu, ndivyo mtu ajue kwamba mmetoana mbali na huyu Mungu.
Mm. Yes.
Naam.
Nilikuwa nimeweka kazi na haikukuwa kazi ya nguo, ilikuwa malimali, tunaitanga malimali. Sasa nilikuwa nimeweka na nilikuwa sijaokoka,
By then uko umeokoka.
sikukuwa nimeokoka. Na hiyo duka ilikuwa ina challenge mingi sana, ilikuwa kidogo haiendelei, nilikuwa sifanyi, unajua maneno ya mtu hajaokoka, anafanya chochote tu, Eldoret tu hii hii tu.
Hii Eldoret hii. Yes. Yes.
Hata hapa tuko, kuna wakati ilikuwa haijajengwa, chini yake ilikuwa bar.
Aha.
Sasa ingebidi ninauza, ninaingia kukunywa.
Au ulikuwa una tei? Ehe.
Sasa ilikuwa hivyo, maisha ilikuwa hivyo magumu, nikaendelea, nikaendelea.
Naam.
Lakini kuna wakati ilifika nikakunywa mchana. Wakati nilikunywa mchana hapo ni kama nafupisha kipindi. Nikaenda, kulikuwa na mmoja katikati ya hizo duka, kulikuwa na mtu mmoja alikuwa ameokoka, nilimjua na bibi yake, lakini hawakukuwa pastor.
Yes.
Nikaenda kwake kitu saa 9 nimekunywa, nikaenda nikamwambia nataka uniombee wokovu. Akaniambia wacha mchezo. Mchezo gani unakuja kunichezea hapa? Nani anakutumatumanga kukunywa huku? Ukikunywa ndio unakuja kusema unataka kuokoka.
Kwa hivyo ulikuwa unaendaendaga?
Sijaenda.
Yes.
Sasa yeye aliniambia hivyo, nikamwambia hapana, leo nimeamua nataka kuokoka.
Lakini uko maji.
Nikamwambia maji, nikamwambia tuende kwa duka yangu. Sasa sijui kuliendaje, walikuwa na bibi yake hakuja. Mimi nikaenda kwa duka hakuja. Nikaenda kwa duka nikalia nikalia, hakuja. Nikasema na huyu mtu anaweza kuniombea kwa Mungu namna gani? Si nilikuwa shule, nilikuwa tunaombanga the grace na ninajua sinaweza kujiombea na niseme nimeokoka. Nikafunga duka yangu. Kaambia Mungu, unaweza kunisamea dhambi zote. Nimefanya dhambi za kila aina, lakini leo nimekuja kwako. Ninataka kuwa mwana wako.
Wakati wote huu umelewa bado ama imeanguka?
Bado niko tu mlevi, si unasikia hata sijafunga duka.
Ehe. Ehe.
Ndio nataka nifunge ndio niende nyumbani. Asubuhi yake akakuja. Akaniuliza, kuja niambie vile ulikuwa unasema kitu saa 4. Nikamwambia kuna kitu ya kukuambia. Nilikuambia ninataka kuokoka na leo mimi nimeokoka. Nikamwambia leo nimeokoka.
Nimeokoka.
Kwa hivyo wewe enda, ulikataa kuniombea, nimejiombea na nimeokoka.
Hey.
Saa hizo walikuja na mzee mwingine wa kanisa, sikujua. Sasa huyo mzee akanisungumzia. Akaniambia hata kama uliokoka ningetaka twende tu nyumbani Dakika moja utuambie vile uliokoka.
Ehe.
Nikawacha duka, kaambia jirani aniangalilie, tukaenda, tukapanda gari tukaenda mpaka nyumbani. Hapo ndio waliniombea toba.
Aha.
So wakati waliniombea toba, wakaniambia sasa utaendelea kwenda kanisani na utaendelea kufanya hivi.
Yeah.
Haya, after that sasa mimi ni sasa si wameniombea kuokoka, kiumbe kipya.
Sasa hapo umekuwa kiumbe kipya. Eh.
Sasa mimi kanisa ile waliniambia, nikaenda wiki ya kwanza kwenda kwa hiyo kanisa.
Mm.
Nikakuta sasa wanahama. Ni kama kanisa huyu mtumishi pastor huyu wako na yeye anatoka.
Mhm.
Sasa nikaona wameenda kwa madhabahu, wameomba, wamesema wawachiliwe waende.
Yes.
Nikajiuliza sasa nitaenda wapi kama hao wametoka, mimi naenda wapi?
Mhm.
Lakini sasa huyu hakukuwa. Nikamuuliza sasa tufanye nini? Akaniambia nitakuonesha pale tutaenda.
Tutaenda.
Mimi nikaamua neno moja. Nikaenda mlimani. Siku hiyo kulikuwa mlimani ilikuwa inaitwa Rukuyani.
Mhm.
Nikaenda Rukuyani. Mimi mwenyewe sijui kuomba, sijui kufunga. Kaenda nikaomba siku 3. Nimefunga. Niliomba siku ya kwanza na ya pili, ya tatu nikajazwa Roho Mtakatifu. Haya, nikakuja. Sasa nimemaliza.
Sasa utajua aje umejazwa?
Mimi sijui, sinasikia tu naongea. Nikaita ule mtu aliniombea, kaambia kuja, akakuja.
Ehe.
Kaambia nataka tuombe, usikize. Kuna vitu ninafanya na sielewi.
Ehe.
Sikiza vizuri. Mimi tukaanza kuomba. Sasa ile tulianza kuomba, Roho Mtakatifu kweli akakuja, akakuwa mkarimu. Kaanza kuongea, nikaongea, nikaongea. Na yeye kwanza ubaya ninamuita na hajaongea na Roho Mtakatifu.
Ehe.
Kaniambia hiyo ni Roho Mtakatifu na umejazwa kabla mimi nimekuombea sijajazwa, na niko kanisani miaka 2.
Ah.
Kamwambia nimetoka mlimani. Kaniambia hiyo ni Roho Mtakatifu unaongea naye.
Yes.
Bas. Si tukawachana hivyo. Mimi nikaendelea kwenda kanisani.
Eh.
Siku hiyo nilikuwa huko, niliomba Mungu anioneshe nitaenda wapi. Unaona?
Mhm.
Hasa nikaonyeshwa the part, two part. Hii part wenye wametoka na hii wanaenda zote, yoyote nitataka kuna kazi yangu.
Mhm.
Na ilikuja kwa maono.
Aha.
Kuna kazi yangu.
Kuna kazi yako.
Sasa ndio Sunday inafuata nikamuuliza, akaniambia twende pahali shule ilikuwa inaitwa UG.
Mhm.
Bas. Nikakuta ule pastor alisema aombewe, na sasa siku hizo alikuwa pastor na kuna walikuwa na mwingine, nikawakuta wako huko, tukaanza kusoma UG kwa shule. Sasa mimi nikakuwa mshirika wa wapi?
Yes.
Wa hapo kwa hiyo kanisa.
Kwa hilo kanisa. Ehe.
Nilikuwa kila asubuhi ningepita nikija kazini nipite Morning Glory.
Aha.
Nikakuwa nikiomba na kuuliza Mungu nitafanya nini.
Mhm.
Sasa wakati nilienda siku moja nilikuwa nimefunga. Kwa neema ya Mungu nikaomba, ni asubuhi niliona rose.
Yes.
Nimefunga macho nikaona mkono msmart sana unanipa rose.
Seriously, uliona
Ua la rose na iko na mshiba hii fresh, si hii fresh. Nikaiona. Sasa wakati nilitaka kushika mkono ikaondoka na ua ikaenda. Sasa ndio hapo nikajiuliza Mungu anataka kufanya nini?
saa hiyo uko church ni asubuhi morning glory.
Ni asubuhi Morning Glory nilikuwa napita kazi kila siku.
Umepitia ukikuja kazi. Ehe. Yes.
Nilikuwa napita. Sasa nikashindwa ni nini basi. Nikakuja nikaambia huyo jirani alikuwa anauza maua, nikamwambia nionyeshe maua.
Mm.
Akakuwa ni mgumu kunionyesha.
Mhm.
Ikakuwa sasa nikasema nitakuwa nanunua maua ya kanisani nipeleke ndio nione vile wanatengeneza.
Mhm. Kwa hivyo wakati ambapo kwa ndoto uliona hii maua kwa maono, yes.
Naendaga Friday. Si kwa ndoto, ni asubuhi.
Kwa hivyo
Nikaanza kuhisi wacha niwe na pale ndio awe monta. Wakati wowote utakuwa unataka kuwa mtu wa kukusukuma. Si kujua maua inafanywa namna gani, si na sijafikiria.
hukuwahi fikiria hiyo biashara?
Sasa nilitaka kujiingiza kwake aniinue, anioneshe, lakini mentor.
Ah, akuwe mentor. Yes.
Lakini sasa mentor yake ikakuwa ni ngumu, hataki.
Aha.
Sasa akaniambia kama nina nini, kama unakaa hapa siwezi tengeneza maua ukiwa hapa. Si umenilipa 900 ya maua, wewe enda utachukua maua jioni Saturday. Sasa ndio nichukue nipite kanisani niwekelee hapo, na sitaki mtu ajue, nawekelea tu hapo ninatoka.
Okay. Ehe.
Nilifanya hivyo kwa muda.
Yeah.
Nikipata kitu mzuri naenda naweka, naombea, naweka hapo na nisiseme ni mimi. Sasa ikakuwa hivyo. Siku moja nikaamka asubuhi, ilikuwa 6, nikapita Morning Glory, nikakuja kukuja, nimekaa kazini, mama moja akakuja.
Mhm.
Kaniambia nimekuja asubuhi na nimetoka Nairobi.
Mhm.
Na hapa watu wanafungua duka saa ngapi? Nikamwambia saa 1, saa 2 na hata kuna wenye wanafungua saa 4.
Yes.
Kaniambia nimekuja na maua na nataka kuuza huko.
Ehe.
Nikamwambia duka za maua hapa ni 4.
Aha.
Kwa ukarimu wa Mungu nikamwambia ingine iko hapo chini Trocadero, ingine iko huko juu Manyatta na ingine iko hapa. Kwa hivyo utawangoja tu wakifungua nitakuonesha.
Ehe. Yes.
Haya, nikamwambia karibu, akakaa chini.
Nikampa kikombe cha chai na nikampa, nikaitisha kwa hoteli chai na nikasema apewe breakfast. Akakula. Nikamuuliza, na hiyo mizigo unauza uliweka wapi? Ati niliwacha stage. Stage inaweza enda. Enda uchukue mtu akubebe ulete hapa, wakifungua ndio nikuoneshe.
Yes.
Akaenda akalete, akakuja na mtu, hata hakukuwa na pesa, nikalipa huyo mtu shilingi 20, kaweka mzigo wake hapo. Sasa wakati walifungua nikamuelezea duka vile inaitwa, aambie chukua moja moja uende uwaoneshe, sababu wakikwambia ukuje uchukue ndio uchukue uwapelekee.
Ukipeleka, yes.
Bas, mama akaenda akatembea, hakupata mteja, walikataa wakamwambia tulikuwa Nairobi tumeleta nini nini. Kakuja akakaa hapo kwangu, kaniambia na wewe kwa nini hauzangi maua? Nikamwambia ninataka sana, lakini wamekosa kunionyesha pale inanunuliwa, alafu ya pili sijui kutengeneza.
Inanunuliwa.
Akanitengenezea maua kama hii ya bibi, akanionyesha hizi za bibi harusi hizi sasa, hizi tunatengeneza wenyewe.
Yes. Aha.
Sasa akakuwa ananionyesha, akanifundisha, akanitengenezea, akanifundisha, akanitengenezea hii 10, ingine kidogo ya bibi harusi, ingine akaniambia harapa nikiona, na akaniambia inauzangwa hivi, ni hii, ni hii pesa hii.
So anatengeneza hapo haraka haraka akikuonyesha. Ehe.
Asi akatoa mizigo yake yote, akahesabu hizo vitu yote, akaniwachia, ilikuwa 57,000. Na saa hiyo mali mali hata hakuna kitu, naeka tu box, sababu ni kazi ilikuwa chini, haikui, haiendelei.
Na sasa hii maua anakuachia kwa deni.
Ameniwachia kwa deni bila dururu, hatujuani, ni chai tu ile nilimkaribisha.
Na hamjuani. Destiny Connector. Ehe.
Kwa neema ya Mungu, si ati nilikuwa mzuri, ni neema ya Mungu.
Ehe. Yes, yes, yes. Ehe.
Bas mama akawacha, akaenda akaniambia namba hii, ukiuza kidogo kidogo unatuma, unatoa hapa, unatoa mpaka hii iishe.
Haya.
Let me tell you, na kitu ya kushangaisha. Siku hiyo akaenda, siku ya pili nikakuja nikafungua, niliuza 45,000. Nikamtumia, hakuamini, na bado stoko iko. Sijui nilikuwa nauza na Mungu anaongeza. Kumtumia siku ya tatu nikauza ya nne, nikauza, nikaona hii pesa nimejaza 20 na nimebakisha deni yake, sijui deni yake ilikuwa 15 something.
Ehe.
Kaona hii pesa nikimlipa nitabaki na 9,000 kuliko nimlipe huyu mama aniondokee. Na usisahau huyu bibi ni bibi ya pasta, ameambiwa awache kazi akasimame na bwana yake na pasta.
Oh. Ah.
Sasa wafanye ministry.
Sasa yu utakuwa okay.
Sasa ndio amefunga. Sasa ndio alikuwa amebeba hizo vitu yake yote ile alikuwa naye.
Ehe.
Umenielewa sasa?
So wewe ndivyo anaacha biashara na wewe ndivyo unaingia.
Sasa na wakati aliniwachia kwenda, alienda kulala kwangu. Na mimi nikaambia Mungu, huyu mama alikuwa anauza maua. Hiyo monta si unipe. Naona nikaweka nadhiri. Na nikaambia Mungu ni unipe. Sasa nikapata pesa wakati ameenda. Nikasema nifanye nini? Niende Nairobi. Nikampigia simu. Nikamwambia sijaenda Nairobi hata siku moja, sijui mbele na nyuma.
Hukuwahi enda Nairobi.
Nimesaliwa Eldoret Rift Valley, kwa hivyo sijaenda Nairobi na sijui.
Ehe. Ehe.
Mama akafanya nini? Nikampigia simu akaniambia panda basi, kwa sababu hiyo ndio iwezi kukupoteza. Pale itakuweka, hata kama watakufukuza usimame tu hapo, utanipigia simu nitakukuta hapo.
Ai.
Usipande Nissan. Nikapanda usiku basi, nikaenda mpaka Nairobi.
Ukampata.
Tukalala kwa gari asubuhi saa 12, si wanaambiaga watu watoke wafagie gari ndio irudi.
Ehe.
Nikatoka naye akaingia hiyo 6, akanipeleka kwa maduka. Kanipeleka kwa duka, ilikuwa sijui ni ya kazini yake, kanionyesha, kaniambia hapa ni sawa nini nini. Wakati tunatembea hivyo nikasikia ndani yangu it's not right, hanionyeshi the right way.
Aha.
Na nikajiuliza nitafanyaje nimuondokee. Nikasikia tu nimwambie madhe, mimi kwa sababu nimechoka hata sishikashiki vitu hivi unaniambia tufanye hivi, nitafutie pahali nilale na wewe nikulilisi uende nyumbani. Asubuhi niamkie kwa sababu nimejua duka.
Ehe.
Nitembee polepole kama kichwa iko sober.
Iko sawa. But unatafuta venye mtaachana na yeye.
Umenielewa? Tutawachana. Nikachukua pesa yake balance nikampa. After hiyo balance nilipanda mbegu. Nikachukua shilingi 1,000. Kamwambia mama, umekuwa wa baraka. Enda ukikunywa chai ukienda nyumbani iwe transport.
Yes, yes.
Kanipeleka akanionyesha pahali pa kulala. Sasa wakati alinipeleka ilikuwa kitu saa 7 mchana. Tukalipa nyumba na nikamwambia mimi nalala. Kanilipia, mimi sikutoka.
Yes.
Nilikaa huko. Nikaanza kuomba, nikajiombea, nikaomba, nikaomba. Haya, nikalala. Asubuhi nikaambia Mungu, Mungu kumbuka, ule mama alikuwa mtu na neno lako limesema kwamba mtegemea binadamu amelaniwa, na mimi sitaki kutegemea huyu mama.
Amelaaniwa.
Ninataka kukutegemea. Nifungue macho na unipe direction yako sasa.
Nataka tuanze na wewe vile tulianza na wewe. Huyu mama tumemtoa, nataka tuanze na wewe.
So unaomba kwa room in the morning.
Kwa room on the morning. Nilikutana na ule mama alikuwa anauzia huyu mama jirani mwenye alikataa kunioneshanga maua. Ndio tulikutana naye akapiga nduru. Akaniambia umefanya nini Nairobi? Nikamwambia nimekuja kutafuta maua. Akaniambia kuja. Tukaenda tukafungua duka yake, hata ni mimi akaniambia omba hata hii duka, nataka kufunga tu, omba tumefungua tupate wateja. Nikaomba, akaniambia kaa. Kaniletea chai na akaniletea breakfast vile nilinunulia ule mama. Ujue kile unapanda unavuna.
Unavuna?
Nilikula mayai, nikakula tu vizuri breakfast kwa duka.
Ehe, ehe. Yes.
Kumaliza akaniambia mimi nikikwambia hapa ama nikuuzie vitu utakwama. Mimi ninafunga, nataka kwenda sijui Kayole nikafanyia kazi yangu nyumbani reserve.
Yes.
Nasikia town imenichokesha. Lakini kuna mtu nitakuonesha mwenye anaenda Dubai and tunanunua kwake hata mimi ndio tuje tumuuzie.
Chua.
Tukatoka. Angalia Mungu. Angalia neema ya Mungu. Hana sasa wivu, hataki hata kuniuzia anilalishe. Akanipeleka. Mimi kufika huko akaambia, nikakuta baba yake hayuko. Akaniambia unaona hii duka baba ya huyu anaenda Dubai, lakini msichana ndio alikuwako. Mimi pesa ile niko naye, niko na 9,400.
9,000. Mbele na nyuma, kando na kando, juu chini, na Mungu wako.
Mbele na nyuma. Naye sasa mimi na Mungu wangu sasa nimeangalia vitu. Ukiambiwa ribbon hii ni 100, siku hiyo walikuwa wanauza 300. Nasema nitabeba ribbon gani hii pesa izishe. Ukiangalia vitu zingine, ukiangalia maua. Sasa nikashindwa nitafanya nini? Mbele na nyuma niko na 9,400. Na kwa hivyo ujue transport 1,400 iko hapa.
Iko hapa
Kwa hivyo nihesabie vitu ya 8,000 uniwekee box mimi niende.
8,000.
Ninamwambia nasikii, ni vitu tu anaongeza, anaongeza, anaandika, anaandika. Kaita msichana, kasema box letu. Nikaweka box ngapi?
Tatu.
Tatu kubwa. Na hiyo vitu iko ni 159,000. Sasa mimi nililipa 8,000, nimebakisha ndani ya 150,000. Ushangae sasa, akaniitia mtu wa mkokoteni. Kamwambia upeleke yeye stage na umupeleke stage ya basi.
Ukapelekwa.
Nikapelekwa, nikamuuliza na huyu atalipa nani? Akaniambia usimlipe, ni mimi nalipa. Na uende na hii risiti. Ukituma pesa unaandika hapa nyuma. Sasa ananifundisha nyuma ya hiyo risiti unaandika na unaandika date ya M-Pesa na pesa ile umetuma hivyo.
Ehe, ehe. Ehe. Aha.
Ndio sasa tukikuwa confusion itakuwa rahisi yangu mimi kutoa statement.
Yes, yes.
Haya, ikafika pahali sasa. Mtumishi mwingine akakuja akaniambia nataka twende Israeli.
Hai.
Haya sasa, na ninataka twende Israeli ukabebe mtumishi bagi akihubiri. Haya, hiyo kazi ninafanya ni kama ya ushering. Sasa mimi nikamwambia passport yangu haijaenda pahali popote. Akaniambia lete. Tukaenda akanipigisha picha tatu hiyo kidogo tukatuma. Sasa kitu ya kushangaisha my friend, passport yangu is a business woman na hawa wengine ni watumishi.
Wanaenda huduma. So haziendani.
Haisiendeni. Umeona sasa? Sasa imefika huko imekaa na masiku imeisha. Na hata wakati huyo alikuja sikukuwa na pesa.
Ehe.
Nikamwambia hii pesa 200,000 hata wanuite siwezi pata, hata ukiniambia nitafuta wanuite sina pesa.
Ehe.
Lakini wakati tu nilipeana hiyo na hiyo kuamini Mungu pesa itapatikana, nikaiwachilia. Hey, wacha watu walishona duka, kaona 100,000 nikafunga 100 nikaitia ule pasta.
Makastoma.
Ambia shika inifichie, nimepata ile isikuje tukose. Hata kama mtaniongeza mnikopeshe kidogo.
Ni sawa.
Akachukua 100. Kaendelea nikaendea, wiki ya pili nikapata 50 nikampea.
Hey.
Haya, ripoti ikakuja, nikapigiwa simu kutoka Nairobi. Jemimah, passport yako nini, visa yako imekosa. Umesemekana wewe huwezi, wewe ni mfanya biashara.
Biashara.
Sijui tupe hiyo license yako tuone kama watakubali. Lakini sidhani, kwa sababu wamesema hawa ni watumishi wanaenda na bishop, ni mabishop, na sasa wewe unaingilia wapi na wewe ni mfanya biashara?
So wanaona ni kama unataka kwenda Israel ujanja.
Wamekataa biashara.
Yes.
Nikaita ule mama nikamwambia nimepigiwa simu wamesema hivi na hivi. Akaniambia na unaamini? Nikamwambia naamini ninaenda Israeli. Na mimi si kujitayarishia hii, wewe ndio uliniletea hii maneno. Tuombe, uende uombe na mimi niombe tu, nikipeana hiyo tufaulu.
Sasa imebaki siku ngapi ama wiki ngapi?
Wiki moja nikapeana hiyo nini, hii license ya duka.
Hey.
Ikaenda nikaweka kwa North Rift, ikafika Nairobi.
Yes.
Nairobi wakachukua tena wakapeana na nini kwa basi. Sasa ule baada ya kupeana alipeana na maonyo. Kasema napeana hii visa, lakini wakati tu nitafika Israel, hata nilipewa hiyo barua, kabla sijaenda hoteli anione, nisikuwe ni biashara naenda kufanya huko, hataki Kenya yaibike.
Huyu ni nani? Ambassador wa Kenya huko Israel.
Ambassador wa Kenya ako Israeli, akaandika barua. Sasa ikakuja visa na barua nikapewa. Sasa barua nikasoma. Sasa nikaambiwa na huyo mtumishi, unaona hii barua, ukifika tu huko uliza kwa passenger uende. Si unaona sasa hii unaweza fungwa kwa sababu iko kwa kompyuta.
Hey.
Basi tukaenda. Unaweza furahia ama ukasirike. Mimi ndio nilikuwa mtu wa kuwaoneshana na pastor. Sababu wakati sasa tulifika tu kwa hoteli hivi, akakuja mwenyewe, hata si kwenda. Akasema nataka kuona Jemimah. Haya, na hao walikuwa wametayarisha sapa, si tunakula huko. Akasema tutakula pamoja na hiyo sapa ndio tusikie.
Huyu ambassador huyu.
Basi dae akatayarisha sapa. Alijua tunaingia saa ngapi na ni hoteli gani. Alisema sapa itengenezwa, atakuja, wanakuja na mke wake. Sasa akasema nataka kuona Jemimah. Nikaitwa tukakaa naye hivi. Niambia Jemimah, sasa unafanyaje biashara? Nikamwambia hapa sifanyi biashara, hapa niko na Mungu mkuu. Nikamwambia unaona huyu mtumishi nimekuja kumubebea bagi na kumupa maji na kumuombea. Maneno ya biashara hebu weka kando. Biashara nitarudi tu siku ile nitarudi Eldoret. Hata siwezi nunua hata pete. Ndio nitarudia biashara. Na nikamwambia wacha nikwambie, mimi naogopa Mungu na siogopi wewe, siwezi kukudanganya. Kwa mfuko yangu, kwa bagi.
Unaambia ambassador hivyo?
Saa ingine unaweza pata nguo moja kama nitapata yangu, lakini ninunue, lakini si ya biashara, nimekuhakikishia. Tukakuwa hivyo, tukakuwa urafiki. Alikuwa anakuja jioni, tukiwa na mkutano wa jioni, tunasikiliza ibada kwa sababu ameokoka, mpaka siku yetu ya kuondoka.
Haiya. Haiya. I tell you.
Wakasema hata nimekuwa wa baraka, wamejuana na yeye. Saa hizi wakienda huku wanamuitanga kwa hoteli, wanafanya huduma na yeye.
Na hivyo ndivyo mlango wa kwanza kutoka nje ya nchi kwenda mataifa ya nje ulifunguka.
Nje hivyo hivyo hivyo.
Ah, yeah. There you go. So mnatoka Israel, mmepanda ndege, umekutana na mtu.
Sasa tunatoka Israel, tumepanda ndege. Nimekutana na mtu ule alikuwa customer, alikuwa anaitwa Mushiri.
Ni nani huyu?
Sasa amewacha kazi, amekuwa pastor.
Aha.
Anaitwa Mushiri, akaniona na hakunisalamia. Akafika Nairobi, kasema aliniona kwa ndege, sijui nilikuwa natoka kuleta mzigo. Kaambia bibi yake. Sasa bibi yake akanipigia, nikamwambia mimi sikuwa nimeenda kuleta mzigo, nilikuwa nimeenda kufanya kazi ya Mungu Israeli.
Ah.
Na mimi sikumuona.
Ehe.
Kwa nini yeye hakunisalamia kama alinijua?
Kama alinijua. Yes.
Sasa wakakuwa wakaona mimi sikujua. Kaniambia ni sawa, nilikuona lakini hata nataka kurudi kulete mzigo. Utaenda siku gani wewe kulete mzigo? Biashara ni ngumu, mtu kukuonesha pale anatoa vitu. Already kwanza kumbuka mimi ni customer wake. Pa wiki namnunulia vitu ya 50,000.
Mhm.
Na sasa anataka kunipeleka nikose kumnunulia. Si unaona hapo imegharimu Mungu kwa neema tu ya Mungu.
Ah. Ehe. Yes.
Sasa nikamwambia, akaniambia wiki ijayo ninarudi. Sasa na mimi hapa nimetoka Israeli, sina pesa, pesa ile nilikuwa nimesanya nilienda naye transport.
Mhm.
Kwa hivyo sina njia. Lakini akaniambia wiki ingine ninarudi, nitumie passport na pesa ya kulipia visa 12,000 nikushughulikia, alafu tutaenda pamoja.
Na wewe una pesa sasa kwa sababu iliisha.
Sina pesa, sina, nimekuja, nimeenda, nimekuja, nimekuta ile pesa imeuzwa ni kidogo.
Yes. Mhm.
Basi nikamtumania tu, nikaambia Mungu, Mungu kumbuka, tuko na wewe. Sasa umenitengenezea njia na umenipa monta, na mimi sitazamii huyo monta na kutazamia wewe, lakini kama hii ndio njia ya mimi kupata hizi maua na kujua iwe.
Mhm. Mhm. Na iwe.
Kaenda banki nikaambia manager, manager, nahitaji unisaidie pesa, nataka kwenda kuleta mzigo. Kaniambia pesa ngapi? Nikamwambia 500,000. Kaniambia jaza makaratasi. Nikajaza makaratasi. Haya, napo nikurudishe nyuma kidogo.
Yes.
Kumbuka ni neema ya Mungu, na hii neema inafuatana na nadhiri yako na Mungu.
Mm. Aha.
Wakati wote ninafanya kazi, ningi kidogo ama kubwa, tithe ninaweka kando. Unaweka kando. Kama ni kabanki unafungua ya kuwekanga hii tithe kando. Kama wewe unataka kulipa na mwisho wa mwezi, unachukua mwisho wa mwezi hiyo tithe unapeleka.
Unaweka. Mhm.
Kama unalipa na Sunday unapeleka.
Lakini ukuwe mwaminifu.
Unakuwa mwaminifu kwa Mungu. Na unapokuwa mwaminifu kwa Mungu na usikue na hivi hivi, hivyo ndio Mungu naye anakuja anakutetea.
Mhm.
Nikakumbusha Mungu, kamwambia Mungu, kumbuka nimekuwa nikitoa tithe na nimekuwa mwaminifu, ninataka hizi pesa 500. Nimeambiwa nijaze fomu, nimejaza na nimetoka, nimenena, nasema nataka hizo pesa. Hizo pesa ziko banki, ni zangu. Na kwa sababu ni zangu, kwa sababu mimi ni mwana wako na ninatoanga tithe.
Mhm. Zikuje.
Sikuja, nikatoka. Kutoka nikafika tena kwa duka, nikakumbuka kuna Kuna kampuni kengine tulikuwa tunaweka kusave watu wengine kasako hivi.
Kasaku.
Nikasema acha nikimbie huko. Nikaenda nikamwambia nataka mnipe loan ya 100,000.
Tatu.
Nikaona ile ni kidogo, ikikuwa 800 ni sasa natega na njia zote.
Ehe, ehe.
Ile ikikosa hii ikipatikana.
Ikuje.
Na nikasema ikikosa nipate ya kulipa ndege, nitaenda nijue kwanza, nijijue huko vile wananunua vitu. Sasa nitarudi niende peke yangu.
Kwa hivyo saa hiyo umeamua lazima
Nimeamua tu kwenda, hata kama ni transport tu nitapata vile nilienda Israel, niende nijue njia.
nitaenda.
Sasa mambo ni haya. Tumeenda tumefika huko Kisanga na Kisagaraki.
Wapi? China.
Nilikuwa nafikiria tunaenda Dubai, twende China. Tumefika China. China hawajui Kiingereza, hawajui Kiswahili. Huyu mtu tumeenda naye anajua Kichina.
Ehe.
Okay. Kama biashara na nini na nini, wakati tulifika huko akaniambia nimekufikisha.
Ehe.
Sasa hapa ni mtu ujue kile unanunua. Soko ni hii. Kadi ndio hii, weka mzuri. Ukienda upotee, unatoangia mtu wa taksi unamuonesha na unalipa 50, unarudishwa kwa room.
Yeah.
Tunakutana, mimi niende hivi na wewe hivi. Kwa sababu tukifuatana masiku itaisha kabla mtu hajanunua
Kitu yake.
Nikasema ni hivyo. Nikaambia Mungu, Mungu kumbuka, nilikwambia sitembei na mtu, tunatembea na wewe, kuja tutembee.
Ehe. Ehe.
Tukaenda, nikafika pahali sasa, nikachanga. Kuchanga yangu nikajiuliza nifanye nini? Kapigia bishop, bishop we. Sasa nimefika China, nanunua vitu lakini mambo ni magumu. Hapa niongee Kiswahili hawaelewi, niongee Kisungu hawaelewi. Sasa hapa niongee lugha ya mama na hao waongee lugha yao, tukutane katikati na Roho Mtakatifu. Bishop akacheka. Na hivyo ndivyo nilifanya. Sasa wakati si ninaingia kwa duka namuuliza hii, sasa nachukua hii.
Aje. Ehe, unauliza aje? Hebu uliza.
Ninamuuliza na Kikuyu, hii ni ya pesa giki ni kia bia cigana?
Aje. Unaambia
Naye anasuba naongea Kichina anasema jangi ni chinkara.
anasema
Sasa tukachanganyana. Sasa alafu nikikuwa ngumu hivi wanachukua calculator wananionesha. Sasa hapo ndio sasa nilianza kujua jinsi ya kununua na hawa calculator. Ninamupa calculator ananiandikia ni pesa ngapi. Sasa namuonesha jangu, jangu ni mingi. Ninamuonesha hivi ni mingi. Sasa ananipea bei ya akinipa bei ya mingi ninamuonesha box hivi.
Ehe, ehe.
Ninafanya hivi. Anaongea tu Kikuyu box yemu oguo.
Ehe.
Sasa ninamuonesha. Sasa ananiandikia hii, ananionyesha hii iko na pieces 500. Ananiandikia 500 na ananiandikia, akiniandikia 500 nikiona nachukua, namuandikia pesa, ananiandikia pesa na divide. Nikishaona itanisaidia anasema okay. Namuonesha aandike.
Tena ukitaka kitu kingine tena.
Andike nini nikitaka hivyo factory. Nikaenda nikanunua vitu zote.
Eh.
Sasa nikifanya nini nikigoja kwenda. Hakuna pahali nilienda shortage. Nikanunua vitu nikajaza container ya mama na Kichina kichungu tunakutana.
Na zote umenunua kwa lugha ya mama. Nao wakijibu na Kichinku. Mnakutana hapo.
Sasa ikakuwa hivyo, imani hivyo, vitu sijui niliuzaje.
Imani hiyo. Yes.
Nikarudi, wacha nikuambie kuna siri moja.
Mhm.
Wakati wote ningepanda, ningetoa nadhiri, ningetoa sadaka, nisukume niambie Mungu, hii sadaka nimetoa iende initangulie, ikanipiganie vita wakati ninaenda.
Mm. We, wakati unaenda.
Sasa hakuna pahali ungekwama. Wakati wowote tunafanya biashara, wafanya biashara, na ndio tunapotea kwa sababu hatujui siri.
Mhm, mhm, mhm.
Sasa ilikuwa hivyo.
Tupe hiyo siri, ehe.
Wacha hii tithe, wacha na tithe tumetoa sadaka.
Mhm.
Lakini ukitaka unapanda mbegu. Bwana, ninaenda na ndege. Ni nini umesimamisha? Ndio hiyo ndege Mungu aicontrol.
So ukienda huko unapata kuna wepesi.
Kuna wepesi wa mambo, kuna wepesi kurudi.
Kuna wepesi. Kuna wepesi.
Hata wakati mwingine tukakuja ndege ikapotelea angani. Ninakumbusha Mungu, kumbuka nilitoa nadhiri, nilitoa sadaka ya kukuambia kwamba niende na nirudi, na hii ndege imepotea na inarudi.
Mhm. Kuna wakati iliwahi potea.
Imepotea ikapotea, tukatembea juu, tukatembea hata ikasemekana imepotea, hata tukapotea. Na wakati tulianguka tulikaa tena nikachelewa, lakini tulirudi kwa neema ya Mungu.
Kwa hivyo Mungu amekuwa ni mwaminifu sana.
Mungu ni mwaminifu.
Na kuna kitu ulikuwa umeniambia kwamba mpaka ukiwa huko mizigo yako mpaka walikuwa wanajua lazima iombewe.
Bas, mizigo yangu tukishaweka, hawa China wanajua. Sasa kwa sababu wajui kiniongelesha, wananitafuta. Mama, mama. Sasa najua ninaitwa nikaombe mzigo imewekwa.
Mizigo yako. Yes.
Ninaingia kwa container. Ninaiombea. Ninasema hii mizigo iende na Mungu uende pamoja naye. Nimekualika muende pamoja na hii mizigo isipotee kwa maji, kwa wapi, hata ikifika Mombasa isiibiwe na isipotee, na haijawahi potea hata siku moja.
Hata siku hata moja.
Imekuwa ikikuja, tumeenda hivyo. Wakati ikafika sasa ninunue gown, niwache mafua Nitaweka kwa container, niweke magauni.
Ehe.
Niweke magauni, niweke magari. Sasa maono inaendelea. Sasa kama vile neno la Mungu linasema atatubariki mpaka ghala zetu sijae tukose pahali pa kuweka.
Yes.
Hivyo ndivyo amefanya katika Jemimah Waithera. Amenibariki, niko na duka tano.
Yeah?
Tano. Wacha hii unaona tano.
Wapi hizo zingine?
Ziko tu. Iko hapa tu. Sasa tano.
Tano. Na zote ni hivi.
unaweka Stoko inajaa. Pesa ingine zinabaki kwa store. Wakati mwingine unataka kwenda unashindwa nitalete vitu niweke wapi.
Na ilianza na ile maono ya Kamaua.
Kamaua kale Mungu alinionyesha. Na unakuwa mwaminifu. Na si ati mimi ni mzuri mbele za Mungu, lakini wakati mwingi ni kunyenyekea na kuomba, na kazi yako unaipea Mungu na unainua madhabahu.
Hey.
Wakati mwingine unapoweka duka, the first fruit, shamba tukilima, si mahindi ikiva tunatoanga first fruit, tunapeleka kanisani. Sasa duka ukifungua, wewe ukiwa mfanyabiashara nikusaidie.
Hebu muangalie ndio ule, hebu mwambie.
Wakati mfanyabiashara umefungua duka, the first fruit umeleta mtumishi ameomba leo, kesho zile pesa utauza. That is a first fruit. Isikutishe hata ukiuza 100,000 peana. Isikutishe, na hiyo ndio itasimamia hizo duka zako na itasimamia mpaka maisha yako.
Na vile tunaona ikiwa ngumu.
Hapana, toa, tunatoanga. Ninaweza fungua leo niuze gari moja hii ni 30,000, sijauza kitu ingine. Hiyo 30,000 hata kufika tu jioni. First fruit iko hapa, uchukue ndio uniruhusu hata tukunywe hata chai. Hatujakula hata leo.
So lazima mtu akuwe amejitoa kulipa gharama.
Gharama. Na ndio ukiisha lipa gharama naye Mungu akuje asimame hapo, kwa sababu naye shetani ataenda kukustaki mara mingi, atastaki kazi yako.
Now, kwa sababu vile ambavyo kulingana na vile ambavyo umetueleza na umemweleza mtazamaji ni kwamba biashara yako hii ilizaliwa na maono.
Na maono.
You know, hebu mweleze mtazamaji umuhimu wa kufuata maono ambayo Mungu amekuonyesha, kwa sababu sasa wewe ni shahidi.
Haya, maono msikilizaji, kuifuata ni kuiombea na kukaribisha Mungu, umwekee madhabahu kwa duka yako. Uombe, toa ya kwanza, toa sadaka, toa tithe.
Yes.
Ya pili toa sadaka. Ya tatu ombea duka yako, ombea hata wafanyakazi. Unanielewa? Haya, na wakati mwingine kama ni mwisho wa mwaka
kurededicate kwa Mungu tena.
Kwa madhabahu tena. Unaweza ita mtumishi kuja tuombee kazi, tumebarikiwa hivi. Na ninaendanga kila pahali. Sijui, sijasoma, mimi ni mtoto wa yatima. Sina baba, sina mama. Kwa hivyo kumbuka hiyo maisha. Haya, wakati tena nimeolewa, bwana ndio huyu alikufa, nimekaa. Na unaona vile Mungu amenibariki. Naingia kila pahali. Na kitu ya muhimu ile nataka kuambia msikilizaji wangu, usichoke. Unasikia yangu nilianza na shilingi 9,000, na 9,000 hii nilitoa elfu ni 8,000. Vile iko ndogo na vile utakuwa mwaminifu mbele za Mungu. Kuna challenge.
Na unasisitiza sana hapo kwa uaminifu.
Kuna challenge. Kuna challenge. Lakini hizi challenge usikubali sikufinyirie. Challenge zikikuja unakumbusha Mungu. Mimi Mungu nilikuambia hii kazi ni yako na tuko na wewe. Unanielewa? Challenge inakuja na inaenda. Challenge inakuja na inaenda, si ati inakaa hapo maisha. Kama sasa kulikuwa na corona. Okay, tumeshindwa hata kulipa manyumba, lakini kama uko nadhiri na Mungu utamkumbusha.
Niko na ushirika na wewe.
Niko na ushirika na wewe, kuja usimame mahali pale.
Kwa hivyo wakati ambapo mambo yamekuwa magumu, tumeona biashara nyingi zikifungwa, uchumi wa nchi ukitikisika, wewe umeona uaminifu wa Mungu.
Nimeona uaminifu wa Mungu katika hii hali. Nimesimama tu na niko. Na si ati sikuambia ati niko na duka peke yake. Tukikuja leo tutake harusi, tunataka hema kama 30 ama 35 hema. Hiyo ni garden. Nitalete. Hatuendi kuomba. Tunataka viti 2,000 ya harusi. Nitalete. Niweke, ni decorate kwa sababu ya neema ya Mungu. Si ati mimi ni mzuri, lakini neema ya Mungu.
Na sitaenda kuchukua kwa mtu, nimebarikiwa nazo. Ndio nimekuambia gara imejaa.
Ehe.
Na gara ndio ijae, utafanya nini? Ni lazima uwe mwaminifu. Kuna monta, mtu wa kukushika. Usifikiri hata biashara inataka mtu akushike, kwambie tutembee hapa, na ujue pale niliingia kwa shimo, usiende pande hii, enda pande hii. Kwa sababu hata hii loan unasikia kuna pale unaweza enda uchukue uingie pahali mbaya. Ni lazima uwe na monta wa kukuonesha njia, na hakuna mtu anajuanga, lazima awe na mtu wa kumuonesha.
Yes, uingie kwa shimo. Yes.
Kuna watu wengine saa ingine walienda wakaanza foundation ya kibiashara, wakaanza na jiambaa kama ile ilikuwa yangu ya kwanza ya ulevi.
Yes. Yes.
Hakuna Mungu ndani, itakuwaje?
Aha.
Si unaona nilikuwa inafilisika, ikipatikana pesa tu ni ya kukunywa na kuharibu, haina baraka.
Haina baraka hiyo. May God bless you so much kwa sababu umekubali kuweza kupatikana.
Yes.
Hii yote ni kazi ya Mungu ambayo ameifanya, na umesema ya kwamba hujivuni bali unampatia Mungu utukufu.
Utukufu ni wa Mungu.
Asante sana. So mpenzi mtazamaji, kama vile ambavyo umeona mwenyewe, umeshuhudia na umeona hata kwenye kioo cha runinga yako, biashara ambayo ilianza na maono ua, biashara hiyo imekuja imezaa biashara zingine tano na zinginezo. Na zaidi ya hiyo ni kwamba biashara hii ikaweza kufungua mpaka na milango ya kwamba anakwenda mpaka katika mataifa ya nje. Amekwenda Uchina, hajui kuzungumza kwa Kizungu, hajui kuzungumza vizuri kwa Kiswahili nyakati zile, lakini tunashukuru Mungu ya kwamba sasa amepanda mpaka na kiwango. Lakini akaamua, kwa sababu Mungu nimekuja na wewe hapa, sitatoka bila bidhaa ambazo nimekujia. Na tunaona kwamba Mungu akaweza kuingilia kwa njia iliyo kubwa zaidi.
Yes.
Lakini kuna kitu kimoja ambacho amesisitiza, na nafikiria kwamba wewe kama mwanabiashara ama wewe ambaye uko na lengo la kuingia katika biashara ni muhimu ya kwamba ili biashara yako iweze kufanikiwa uwe mwaminifu. Uwe mwaminifu kwa Mungu. Maanake ukiwa mwaminifu kwa Mungu hutawanyang'anya na wateja, hutakuwa na mtu wa njia hivi hivi, naye Mungu ataweza kukubariki. Kamiti is my good name. Hadi wakati mwingine, kutoka mjini Eldoret ambao ni makao makuu ya kaunti ya Uasin Gishu. Hapa huwa wanasema the home of champions. Negararan kabisa. Hadi wakati mwingine, kwa heri.